Njia moja kusherehekea siku ya wanawake ulimwenguni, gavana wa Meru Kawira Mwangaza anatembelea hospitali ya rufaa ya Meru kuwaona wanawake wajawazito na wale ambao wanajifungua. Mwanahabari wetu Gregory Mureithi hivi sasa yuko katika hospitali hiyo na tunaungana naye moja kwa moja tupashe mengi tu kuhusiana na ziara hiyo ya gavana Kawira. Gregory, pengine tueleze gavana ameshafika katika hospitali hiyo na ni kipi kingine ambacho kinatarajiwa kufanyika mbali na hii shughuli ya kwenda kuwatembelea kina mama wajawazito?
Naam, Mwanahamisi, niko katika hospitali ya rufaa ya Meru ambapo gavana wa kaunti hii Kawira Mwangaza ameshaweza waziri hapa akatembelea wale wanawake waliojifungua na wale wanaotarajia kujifungua wakati wowote na kuwatunuku zile zawadi kutoka kwake binafsi na kuweza moja kwa moja kuondoka ndipo aweze kufika hospitali kadhaa, kwani ni mpango ambao anatembelea hospitali kadhaa za hii kaunti ya Meru. Lakini ni swala tu la wanawake hii leo ulimwenguni. Nimeungana na hao yule afisa mkuu wa hospitali ya rufaa, naye pia yule anayesimamia kitengo cha wanawake ama afya ya wanawake, na tuweze kuzungumza nao. Labda karibu sana kwa Sema na Citizen, na tunapozungumzia aswa siku hii ya wanawake ulimwenguni, tumeona gavana ameweza kuwasili hapa na akawatunuku zile zawadi. Kwanza kabisa, labda kwa wale wanawake hili ni jambo ambalo labda njia ya fasaha zaidi kusherehekea na wanawake.
Asante sana. Jina langu ni Dr. Gatumi. Mimi ni mtaalamu wa shida za wakina mama, obstetrician gynecologist. Leo siku ya International Women Day, we have embraced the theme of innovation and technology in improving gender equity. Kwa leo tumesikia tumeanza na governor. Wakina mama wamefurahi sana kwa sababu vile governor ameidentify nao kama wanawake, lakini sisi kama hospitali ya Meru Teaching and Referral Hospital tumekuwa tukifanya mengi kuhusu shida za wanawake na hasa shida ambazo zinakuwa ni saratani. Tunajua ya kwamba saratani ya matiti, ya nyumba ya mtoto, yani cervical cancer, pia zinakuwa zikiweza sana wakina mama. Na pia kwa hivyo tunafanya screening test especially za cancer ya HPV DNA testing na pia kwa matiti. Pia tuna hii vaccine ambayo inakuwa recommended kuzuia wanawake wasipate cancer, ambayo ni HPV vaccine ambayo tunapea kwa wasichana ambao wamefika kutoka miaka 10 hadi miaka 13, ambayo tuna insist sana during the awareness we are creating more women girls to be brought up for the vaccinations so that they prevent getting the cancer of the cervix in later years.
Tunapozungumzia kwamba haya masuala ya mwanamke kama hospitali ama kama kaunti ya Meru kitengo cha afya, labda hizi mambo yote ambayo zile mikakati yote ambayo mnaweka inainua wale wanawake, ama kuna mambo mnahisi kwamba bado hajaweza kujulikana kwenye afya, haswa afya ya wanawake?
Okay, kwa upande wa kina mama tuna mambo ambayo tunaona ambayo tungetaka watu in the public wajue ya kwamba ni muhimu hasa kwa wanawake wajawazito kufanyiwa scan ya mtoto wakati mama ni mjamzito. Kwa scan ya mtoto ya mama tunapata kujua jinsi mtoto anavyoendelea na pia tunaweza kujua vile tunapanga kwa wakati wa delivery. Na ni muhimu ya kwamba pia tunajua kama mama anabeba mtoto wako timamu, shida kama kuna shida yoyote, na pia kama kuna shida ambayo yoyote ambayo inaweza kuleta shida wakati wa delivery. Kwa hivyo ni muhimu sana wakina mama ambao wako wajawazito wanafanyiwa hii ultrasound scanning. WHO ina recommend ya kwamba kina mama wanastahili kufanyiwa scan at least once in the period of time between 20 weeks and 24 weeks. Thank you.
Labda swali tu la mwisho kabla tuende kwa msimamizi mkuu. Tunajua kuna ile sindano ya wale wasichana kuzuia saratani. Labda kaunti ya Meru ni sindano ambayo ilianzishwa miaka kadhaa iliyopita, lakini sijui wanaichukua vipi, labda ni wengi wanajitokeza ama kuna tatizo lolote?
Wakati Wizara ya Afya ilileta hii shindano ya kuzuia kansa, wasichana wengi waliletwa. Lakini baada ya hapo ni kama tunaona namba ya wasichana ambao wanaletwa kufanyiwa kupewa hiyo vaccine imepungua. Labda ni pengine wakimama juu ya kwamba wasichana wanastahili kupata hiyo shindano, na ni muhimu kwamba wapate hiyo sindano kwa sababu tumeona kwa kaunti zingine ambazo zimekuwa zikipata hii sindano, hii cancer cases zimekuwa zimereduce kabisa. Na ili tuweze kupata cases zimereduce, ni muhimu ya kwamba tuanze kufanya hiyo vaccine sasa, ndio 10 to 15 years down the line hatutakuwa na cases za cancer.
Asante sana. Labda tu kwa sekunde moja tu, afisa mkuu mtendaji wa hiyo hospitali. Tunapozungumzia swala la kina mama, tunapozungumzia swala la afya ya kina mama, tunaona kaunti imefanya jitihada kadhaa kufanya mbio za mlimani kuchangisha pesa za kuzuia saratani.